Mambo of course huko poa ni headline za King Kiba. King Kiba leo amefanya maajabu ambayo kila mtu amekuwa amemshangaa na ameuliza kuna nini? Ni Alikiba yeye mwenyewe ama kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia? Unataka kufahamu maajabu gani? Basi baki nasi hapa paka katika chaneli yetu ya Udaku. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Leo King Kiba, mfalme wa Bongo Flava, huyu ameonekana akicheza nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Wasanii wengi ni kutoka Wasafi. Tunafahamu kuwa Alikiba na timu Wasafi ni vitu viwili tofauti, yani Alikiba haelewani na uongozi mzima wa Wasafi, lakini leo ameonekana akicheza nyimbo zao na amecheza kila nyimbo na ametaja kila nyimbo anayoipenda kutoka kwa wasanii hao wa Wasafi, akianza na Diamond Platnumz mwenyewe ameanza kucheza ile nyimbo ya African Beauty na amekuja kucheza nyimbo ya Mbosso na Dekezo, amekuja nyimbo ya Zuchu Sukari, amekuja kucheza nyimbo ya Lava Lava Tattoo, amecheza pia nyimbo ya nani, wasanii wengi wamecheza nyimbo zao. Alikadhalika Harmonize nyimbo ya Happy Birthday, nyimbo ile kila mtu of course anaipenda, imekaa vizuri. Na Alikiba mwenyewe amesema hii ni nyimbo ya international kwa sababu kila mtu anaipenda. Ikifika siku ya birthday yake lazima awekewe wimbo kama huo. Mwisho yote amecheza wimbo wa Nandy na kusema kuwa watu wausikilize wimbo huo na video ni nzuri. Na Alikiba sasa hivi ameonekana yuko nje ya nchi akiwa na tour, na vile vile kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe akiwa anaandaa albamu yake ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni mwaka huu huu. Kwa hiyo tutarajia kusubiri hiyo albamu, lakini leo amefanya mambo haya ya ajabu ya kucheza nyimbo hizi za Wasafi, ambapo mashabiki wake wamekuwa wakiwa wanajiuliza imekuwaje leo Alikiba amecheza nyimbo za Wasafi, nini kinaendelea, kuna mambo gani tena huko? Watu wanasubiri kwamba Wasafi watajibu lolote, lakini Wasafi wameonekana kuposti na kufurahia hicho. Watu wanasubiri Diamond atasema nini baada ya Alikiba kuonekana kucheza nyimbo zao na kuvutiwa na nyimbo za Wasafi, na amesema kabisa nyimbo ambazo anazipenda na nyimbo zingine imeonekana akiimba kabisa, akionekana kuvutiwa nazo, na huku akiwa anacheza, huku akiwa jikoni anaendelea kukorofisha na akicheza nyimbo hizo kwa furaha zote. Je, unafikiri kuna nini hapo ambacho kinaendelea? Maana hii ni taharuki kwelikweli kwa mashabiki. Sio jambo la kawaida Alikiba kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa upande wa mashabiki, watu wengine wanasema kuwa hii ni kiki tu ambayo Alikiba anaitafuta. Kila mtu anasema lake ambalo analojisikia yeye kufanya hivyo. Alikiba ameonekana iko zake Insta live akicheza nyimbo hizo na huku akizisifia kwa namna yake yeye anavyozijua, nyingine akisifia melody, nyingine biti, nyingine maneno, kama hivi vitu mbalimbali amekuwa akivisifia katika nyimbo ambazo alizokuwa ameonekana akicheza. Nyimbo kubwa ni za Wasafi, lakini wale mashabiki ambao wachokoza wanasema mbona akucheza nyimbo ya Queen Darleen hata moja? Wengine wakisema nasubiri kwa hamu kuona anacheza wimbo wa Darleen, maana za Wasafi wote amecheza, bado tu ya Darleen hajacheza. Hata ya Rayvanny nayo amecheza ile wimbo wa Kwetu ambao wa zamani zamani ulikuwa na mashairi yake ni mazuri mno. Hata wimbo ule Alikiba ameonekana kuvutiwa na ule wimbo na ameucheza hivi kwa namna moja ama nyingine. Alikiba amechafukwa kuamua hasa kucheza nyimbo hizi za Wasafi, na watu wanajua watu hawa hawaelewani, ni mahasimu wawili hawa, maana kuna utimu hapo, timu Kiba, timu Mondi, timu Harmonize, lakini Alikiba ameamua kuvunja utimu huo na kucheza nyimbo hizo akiwa na furaha, akionekana hana shida yeyote katika upande huu. Wewe unafikiri nini kinaendelea hapo? Kuna kitu chochote kinakuja nyuma ya pazia? Hebu tusubiri nini ambacho kinakuja mpaka Alikiba ameamua kufanya hivyo. Nitumie maoni yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika Jacqueline, kisha utatuma ujumbe wako hapo nami nitapita nayo. Nikutakie siku njema, kwa heri.